Nilifahamiana na Bakari Machumu tangu akiwa Business Times. Na hakika katika utumishi wake katika mwaka wa kwanza wa kuwa mtumishi Business Times alinitafuta kwa ajili ya interview, kama unakumbuka Bakari. Na alitaka kujua siri nyuma ya entertainment business in Tanzania. Na wakati huo Tanzania ilikuwa inapuuza sana masuala ya entertainment. Bakari akataka kuandika something on entertainment industry, akataka kuelewa the industry. Na mimi nikampatia nafasi, tukafanya interview kumweleza role ya entertainment kama one of the major industry ambayo inaajiri vijana. Na ilikuwa ni miaka mingi kwa kweli. Nashukuru alichukua ile article na aliandika. That was my first encounter na Bakari. Since then tumekuwa marafiki wa karibu. Tunazozana wakati mwingine kwa mambo ambayo najua wote mtayajua na Nchimbi atayajua zaidi, lakini yote hayo hayaondoi kwamba we have been friends. Asanteni sana mama, asante sana na familia, asanteni sana, hongereni sana. We definitely believe kwamba utafanya mambo mengine makubwa for the rest of your life. Hongera sana.
Yes, passing the mic.
Au usiku eh? Sisi makatibu hatusemi sana wakishaongea wenye viti, na mwenyekiti Mbowe ameshaongea, lakini seme moja tu la nakupongeza sana Bakari kwa hatua hii ya leo, na kutambua kama mmoja wa wachapakazi wenye kuzingatia weledi sana kwenye nchi yetu, na ushahidi wa kwamba unajituma sana kwenye kazi zako ninao, na nitasema moja tu ambalo siku moja lilitokea ukiwa unatoka kazini kama saa 8 usiku, ambapo eneo ulikuwa unapita ghafla ikatokea milio ya risasi na watu kuzingira eneo hilo, na uliikumbuka namba yangu ukanipigia. Wakati huo nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, nikampigia simu IGP akawa hapatikani, kapiga kwa RPC hapatikani, kamtafuta dereva wangu hapatikani. Nikaona sasa waziri wa mambo ya ndani si ni mimi, na achaje mtu anavamiwa? Nikachukua pistol yangu nikawasha gari nielekeze ulipo, na niliibuka mahali alipokuwepo usiku ule, na wale majambazi walikimbia. Kwa siku ile ninachokumbuka tu ni uchapakazi wake, kwamba alikuwepo kazini mpaka muda ule. Kwa hiyo unapomaliza leo utumishi wako katika Mwananchi, katika gazeti hili ambalo lina heshima kubwa, sisi rafiki zako tunapata faraja kwamba umemaliza kwa heshima kubwa na unaliacha gazeti likiwa linaheshimika nchini. Mwenyekiti, sitaki kuvunja heshima, naishi hapo.
Asante sana.